Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaba. Leo nataka kuzungumzia mambo ambayo ukiyafanya yanafunja saumu yako. Nazungumzia matatu peke yake kwa sababu mambo ya kufunja saumu ni mengi sana. Jambo la kwanza ni kula au kunywa kimakusudi. Wewe unakunywa tu kimakusudi tu. Hapo unafunja saumu yako. Na labda kama umekula ama ukanywa kwa kusahau, kisha baadaye ukakumbuka kwamba umefunga, unaachia pale, alafu saumu yako inaendelea. Na jambo la pili ambalo ukilifanya linafunja saumu yako ni kwamba kuingiliana katika sehemu za utupu. Mwanaume na mwanamke wanaingiliana, wanatokwa na manii, basi hiyo saumu imefunjika. Ama labda kama umelala ukaota, ukashtuka, ukajikuta umetokwa na manii, basi hapo saumu haijafunjika, hapo unaweza enda ukaoka, alafu unaendelea na saumu yako. Jambo la tatu ambalo ukilifanya linafunja saumu yako ni kwamba kuzamisha kichwa katika maji kimakusudi. Unazamisha kichwa katika maji kimakusudi. Hili linaendea wenzetu wa Kiislamu ambao wanapenda kupika mbizi, wanapenda kuogelea katika maji. Basi ukizamisha kichwa chako wakati unaogelea, wewe umefunja saumu yako. Na watu wengi sana wamekuwa wakiniuliza kuhusu shindano, kuhusu dawa, endapo dawa, ukitumia dawa inafunja saumu. Na nataka niweke bayana kwamba endapo kama unatumia dawa wakati umefunga, uko katika saumu yako, basi unaweza tumia dawa ya kwa kudunga, dawa ambayo wanadunga na shindano. Ukitumia shindano, basi wewe hiyo shindano haiwezi funja saumu yako. Wale ambao mmenitazama, mmepatana na hii clip, ingia pale YouTube, tafuta Kiberenge, tafuta Kiberenge 254, tafuta Kiberenge 254, subscribe, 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 na mimi nitashukuru sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.